Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ajivunia kasi ya uchumi, asema usipowekeza Tanzania unakosa mengi, ataja maeneo 6 yanayovuta wawekezaji, aishukuru India. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mpango aita uwekezaji korosho, ataja mikakati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bilioni 81 kujenga mizani ya magari kwenye mwendo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania kutawala ujenzi meli za maziwa makuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wasichana 18708 warudi shuleni baada ya kujifungua. Habari katika ukurasa wa 3. JK amsifu Samia miradi kukuza uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatoa siku 14 taarifa madai watumishi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB kutoa mikopo kidijiti kwa watumishi wa umma. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri ya kuongeza makalio matiti. Waliopata huduma hiyo madaktari waeleza sababu gharama zake. Wanaume watajwa kuchangia hali hiyo. Hospitali ya Mloganzila kuanza upasuaji huo mwezi huu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Utajiri wa watu wa Dar waongezeka. Ripoti ya Benki Kuu yataja kiwango cha mamilioni wanachopata kwa mwaka. Yaeleza pia jinsi mfumuko wa bei unavyowatesa vinara wa uzalishaji chakula. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14, wa 15 pamoja na ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika kiwanda cha meli kujengwa Kigoma. Habari katika ukurasa wa pili. Zeke yatupa mapingamizi ya CCM ACT. Habari katika ukurasa wa 8. Mahitaji yaongezeka usafiri wa mwendo kasi. Lakini pia gazeti hili limeandika elimu, waliorudi shule baada ya kujifungua wafikia 8,000. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Israel yaita askari 300,000 wa akiba Gaza wakati mapigano yakiendelea kushika kasi Mashariki ya Kati. Israel imewaita askari wake wa akiba wapatao 300,000 kuongeza nguvu, ikitangaza kuwa vita hivyo vinaweza kuchukua muda mrefu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Matunda ya Samia India haya hapa, yakubali kununua tani 200,000 za mbaazi, matrekta kutengenezwa nchini, korosho za pata soko, kufunguliwa kituo cha huduma za kibingwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Akaribisha wawekezaji wa India kuwekeza Tanzania. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpango asisitiza kuacha kuuza korosho ghafi nje. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi aipongeza serikali ya Finland. Habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Profesa Mkenda akutana na wamiliki wa shule binafsi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benki ya Dunia yaahidi kuendeleza ushirikiano na BOT. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Marekani yaongeza msaada wa kijeshi kwa Israel, waliofariki wafikia zaidi ya 2100. Habari katika ukurasa wa 19. Wahukumiwa miezi 6 jela kwa kuzamia Afrika Kusini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tishio la kiharusi, Muhimbili yapata suluhu tiba yake, yasimika mtambo wa kisasa unatibu pia saratani, homa ya ini, uvimbe katika kizazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ripoti ya uchunguzi wananchi walivyo hatarini mradi tata wa dhahabu Chunya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ziara ya Samia India ibua neema soko la mbaazi fursa uwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni serikali yatangaza kasi kushughulikia tatizo la umeme, habari katika ukurasa wa 3. Israel yazidi kuteketeza ukanda wa Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Malipo mafao wastaafu bado mtihani mgumu kwa serikali, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele likiandika michezo, mabao 89 tinga nyavuni ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ukipambwa na picha ya magari ya mwendo kasi, lakini pia kukiwa na abiria wengi, likiandika umati wa abiria ukiwa kwenye adha ya kusubiri usafiri katika stendi ya Kimara mwisho ya mabasi ya mwendo kasi Dar es Salaam jana asubuhi. Ukipata nakala yako ya gazeti Nipashe utasoma kwa undani zaidi. Lakini pia tulitazame gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni deni la taifa la paa lakadiriwa kufikia takriban trilioni 104, ni ongezeko la zaidi ya shilingi bilioni 600 kwa mwezi. Kila Mtanzania anadaiwa karibu bilioni 1.7. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Kigogo ataka katiba ivunjwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Seti wa IPTL kuvuna USD 700 milioni, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kasi ya Samia ya waibua wachumi, waeleza hatua ya kukutana na wawekezaji na kuwaalika kuwekeza nchini Tanzania ni kukuza diplomasia ya uchumi. CCM wapongeza kutunukiwa shahada ya heshima na kueleza ni uthibitisho wa kutambua mchango wa uongozi wa Rais Samia katika ujenzi wa taifa. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Mwinyi, mtendaji mkuu makumbusho Oman wateta, habari katika ukurasa wa 3. Waliozamia Afrika Kusini wahukumiwa kifungo jela, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili ikiandika Watanzania 26 wamehukumiwa kulipa faini ya shilingi 300,000 au kutumikia kifungo cha miezi 6 gerezani baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kuondoka nchini na kwenda nchini Afrika Kusini bila kufuata utaratibu. Habari katika ukurasa wa 19. Rais Samia kushiriki kumbukizi ya Nyerere, habari ni katika ukurasa wa 3. Serikali ya waonya wanaotoa siri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika siku 30 Chongolo moto Sumbawanga, ataka uchunguzi ufanyike wa fedha zilizotumika katika ujenzi wa mradi wa hospitali ya wilaya ya Sumbawanga, habari katika ukurasa wa 2. Maagizo matatu ya CCM kwa Wizara ya Kilimo, habari katika ukurasa wa 17. Gazeti hili likiandika tija imeonekana katika ziara aliyoifanya Rais Samia Suluhu Hassan nchini India. Ukipata nakala yako ya gazeti Uhuru kweli daima utasoma kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni Samia aweka rekodi utalii, watalii 1,658,043 waingiza dola bilioni 2.99. Ni matokeo mazuri ya filamu ya Royal Tour, habari katika ukurasa wa 3. MSD yaweka historia maono ya Rais Samia. Tukai aeleza mafanikio huduma ya afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika umeme si wanasa, ni hitaji la lazima Biteko, habari katika ukurasa wa 4. TANESCO watangaza upungufu wa umeme, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Msomera kujengwa nyumba 5,000 ujenzi kuanza rasmi Oktoba mosi 2023, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika makusanyo ya kodi yazidi kupaa TRA, habari katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aipongeza Finland, habari katika ukurasa wa pili. Hemedi aingiwa shaka kasi ujenzi barabara Handeni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wanajeshi wa Ufaransa waanza kuondoka Niger, habari katika ukurasa wa 9. Jamii yaonywa kupuuza magonjwa ya akili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mirembe kupatiwa vifaa vya kisasa, habari katika ukurasa wa 6. Wadau sekta ya utalii watakiwa kushirikiana, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika balaa la Maxi Yanga ampindua Skudu Mkude kuibukia Azam, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Manula Inonga Kumekucha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku Baleke kule Feitoto, Tabora United yaliamsha mapema, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Stars draw ya kibabe AFCON, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Draw itafanyika Ivory Coast siku ya leo Alhamis saa 4 kamili usiku. Kirafiki leo Alhamis ni Misri vs Zambia, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mzuka wa gofu na Mwanaspoti, gofu sheria zake kiboko, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni GAMONDI hataki kupoa YANGA, kuanza na Azam FC, Max yao wapewa kazi maalum, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya kukaa kileleni Simba, YANGA inatupa ubingwa, Kigogo afunguka mipango yote, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Job amfunika Shemalon, Dijia arejea Man United, Simba yaitisha Al Ahly, Robertinho kicheko tu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Tanzanite Queen yaifuata Nigeria, GAMONDI aifikiria Azam FC, Mwakinyo aitunisha misuri TPBRC, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lava Lava awahaidi mabadiliko mashabiki wake, habari katika ukurasa wa 21. Ratiba ya makundi AFCON 2023 leo, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo, limeandika mabao 89 ya tinga nyavuni ligi bara, yafunika ya mechi 5 msimu uliopita, Baleke aongoza YANGA kinara nyumbani Simba. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Simba yaishtukia Al Ahly, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nevo aiondoa United tano bora, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.